Sisi wana CCM wajibu wetu ni kumsemea mazuri rais wetu, ni kusemea vizuri chama chetu na kuwapa elimu wale ambao wanaopotosha juu ya swala zima la bandari. Hakuna bandari inayouzwa. Lakini lau rais wetu angekuwa ni msiri, angekuwa hana nia njema na nchi yetu, asingeweka mambo hadharani. Lakini rais amesema hapana, wekeni mambo hadharani, mkataba upelekeni bungeni. Ametaka utaratibu wa nchi yetu ufuatwe.
Ndio.
Kosa la rais wetu liko wapi? Ni hatari sana kwa wapinzani kuleta ubaguzi katika nchi yetu. Ni hatari sana kwa viongozi wa taasisi mbalimbali kuhubiri chuki ambazo kwa indirect katika nchi yetu katika swala zima la bandari. Sisi wana CCM wajibu wetu ni kumsemea mazuri rais wetu, ni kusemea vizuri chama chetu na kuwapa elimu wale ambao wanaopotosha juu ya swala zima la bandari. Hakuna bandari inayouzwa. Masuala ya mikataba, masuala ya kisheria. Nchi yetu, serikali yetu ina wanasheria, ina watendaji wazuri wanaojua sheria za nchi yetu. Rais wetu ana uchungu na nchi yake. Tunaposema tunahitaji barabara, tunahitaji viwanja vya ndege, tunahitaji bandari ziboreshwe, tunahitaji umeme, tunahitaji dawa katika hospitali zetu, kwenye zahanati na vituo vya afya. Vitu hivi vinahitaji fedha. Lazima rais wetu atafute fedha. Moja ya vyanzo vya fedha katika nchi yetu ni bandari. Sasa naamini wako ambao walizoea kufanya ufujaji katika bandari yetu. Mwekezaji anayekuja anakuja kuziba mianya kwa kushirikiana na serikali ya watu kukwepa kodi na kujiingizia fedha mifukoni pasipo halali.
Ulinzi na usalama umeimarishwa na unaendelea kuwa shwari kwa ujumla katika mkoa wa Tanga. Changamoto kubwa tuliyokuwa nayo ni biashara ya magendo, madawa ya kulevya, uvuvi haramu na katika baadhi ya maeneo haswa maeneo ya Mkinga, Lushoto, Korogwe na Handeni, uvamizi wa tembo. Na katika bajeti hii iliyopita hivi karibuni ya serikali tunakwenda kujenga Rangers Post kwa ajili ya kupambana na uvamizi huo wa tembo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ya upatikanaji wa chakula katika mkoa wa Tanga imeendelea kuwa nzuri ya kuridhisha, na pale ambapo kunapotokea changamoto maeneo machache, taasisi yetu ya NFRA wamekuwa wakitoa bei ya punguzo ili kuweza kukabiliana na mfumuko wa bei au ukuaji wa bei. Katika fedha za miradi ya maendeleo zilizopokelewa kati ya Januari hadi Juni 2023 umepokea fedha shilingi bilioni 356 830 194 471.45. Hii ni kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika maeneo ya kimsisitizo tunaendelea kuweka mazingira rafiki ya kufanya biashara katika mkoa wa Tanga na tumeendelea kuvutia wawekezaji katika mkoa wa Tanga. Lakini pia Tanga imeendelea kuwa ni eneo la kuwakutanisha wanamichezo. Hivi karibuni kulikuwa na fainali za FA na kama mnavyofahamu pia kulikuwa na michezo kama vile Mwakinyo Foundation na tunakwenda kuwa na ngao za hisani hivi karibuni katika mkoa wa Tanga. Katika wakati wangu nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, mkuu wa mkoa, lakini pia kamisa wa Chama cha Mapinduzi, tunakwenda kuifanya Tanga kuwa ni Center of Sports Excellence. Michezo itakuja hapa. Niwatake wanachama wenzangu wa CCM kuiona hiyo ni fursa wenye kuweza kujenga mahoteli ya kisasa wajenge na sehemu mbalimbali kwa ajili ya kupata huduma ya chakula na kadhalika, ili kujitengenezea hali nzuri za kiuchumi. Kwa hiyo niwaombe wenzangu wana CCM lakini pia na wanatanga kwa ujumla kuliangazia eneo hilo kama eneo la kimkakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakuwa ni mkosefu wa fadhila kama sitawashukuru Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga Kwa ushirikiano mzuri ambao tuko nao baina ya chama na serikali. Mahusiano ya chama na serikali ni mazuri na tunawaambia mikoa mingine waje wajifunze hapa.